Kwa kutuwafikisha tena kwa mapenzi yake tukamkimbilia, na pia akaendelea kutuwafikisha tukatekeleza ibada ya swala ya Ijumaa ya leo. Tusemeni alhamdulillah. Hivi leo ni Ijumaa ya ngapi ya Ramadhani Madaraka? Leo ni Ijumaa ya tatu. Tusemeni tena alhamdulillah. Tena alhamdulillah. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atujalie Ijumaa zetu hizi tunazozipata katika Ramadhani hii ni katika zile Ijumaa ambazo zitatutolea hoja ya kutusaidia siku tukikutana naye. Semeni na amin. Siku zote tunasema kufanya kama alivyosema Imam au Ibn al-Asakir, kufanya kitu sio hoja. Anasema rubbama Allahu yaftahu laka abwaba al-ibada wala yaftahu laka abwaba al-qabuli. Anasema inawezekana Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia, akakufanyia wepesi na akakufungulia milango ya kumwabudu, lakini asikufungulie milango ya kukubali ibada zako. Rubbama Allah yaftahu laka abwaba alibadati wala yaftahu laka abwaba alqabuli. Inawezekana ikawa ukosi swala tano, ukosi Ijumaa zote, ukosi Ramadhani tangu ulipobalege zote umediriki na ukavifunga kwa mujibu wa fiqhi inavyotaka, hija ukaenda, zaka Mungu akakupa duthur ukatoa, na kila kinachoitwa chema ukakifanya, lakini ikawa bado upande mmoja Mungu hajakukubalia ibada zako. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu. Haitoshi, tumuombeni Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu. Omba sana kabuli, omba. Ndio maana wazee wetu wa kitarika, ukimwendea nipe dua, nifundishe dua ya kumuomba Allah, hakufundishi dua yote, anakufundisha sema rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Soma sana dua hiyo, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabu arrahim. Mungu nikubalie ninachokifanya, kubali, kubali. Hakika wewe unasikia na unajua na unaona ninavyofanya mimi, sifikii vigezo, sifikii vigezo. Ibada kama ibada ina mambo yake mengi. Ya Rab, kwa uchache na udhaifu wangu sifikii, wewe nikubalie hivyo hivyo. Rabbana taqabbal minna innaka anta wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Na ndio pale wanapotuambia pia usifanane na hawa watu wenye haraka baada ya salamu tu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, tim unachomoka. Usifanye hivyo. Ukishamaliza kama anavyosema mwenyewe, fa idha farakta, fa idha farakta, ukimaliza fansab, manake tulia kidogo. Nifanye nini kwenye kutulia? Wa ila rabbika farhab. Sasa jipendekeze kwa Mungu pale. Fa idha farakta fansab wa ila rabbika farhab. Jipendekeze kwa Mungu. Mungu, mimi ndo nishaswali Ijumaa yangu umeiona, Ijumaa ndo hiyo, mle mle ndani kuna vya maana na mle mle kuna vya ovyo ovyo, basi wewe takabal minni. Saadatuna alawiyin wanatufundisha maneno tuseme khudh minna Jumalan wala tutalibna bitafsil. Khudh minna jumalan, ya Rabbi, tuchukue sisi jumla jumla, wala usitutizame kila kimoja kimoja. Hebu ngoja tuangalie takbira yako ihram imekamilika ile, Allahu akbar, inaanza kupekuliwa ile sasa. Haya, imepita. Twende katika suratul Fatiha. Hapo ndo kwenye matatizo. Kajisemea mmoja katika mashehe zangu, kuna Qur'ani nyingi pale. Kuna Qur'ani, mtu anaanza alhamdulillah, hiyo haimo. Kuna Qur'ani alhamdulillah, haimo. Kuna Qur'ani alhamdulillah, zimo hizo. Kwenye raun mufakhama unaleta raun murakkaka, alhamdulillahi rabbil, haimo. Na umesema hiyo, ujue kutofautisha baina ya alhamdulillahi ra na alhamdulillahi ra, hizi mbili. Alhamdulillahi rabbil alamin, hiyo imepita. Alhamdulillahi rabbil haimo. Arrahmanir rahim imo. Arrahmanir rahim haimo. Umeona? Ihdina swi na ihdina swi ziko mbili tofauti. Kuna swadi na swadi. Ukitia wau tu ihdina swi haimo. Tunatoka. Mbona mjibu? Tunatoka. We madaraka, tunatoka. Ghairi na ghairi, kuna gha na gha. Khussa dhaghtin qid, tunazitaka pale. Sawa? Warati tunazitaka. Jamani, tunatoka. Usifanye haraka. Ukimaliza tu Mungu anajua wewe ni mbambamba, kaa chini, mwambie Mungu ndo nishaswali, nichukue hivyo hivyo. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, nichukue Mola wangu wewe. Ukinitupa wewe atanichukua mie nani? Sawa? Useme Mungu ndio nimeisoma tena ihdina swi, hiyo hiyo swi twende nayo. Hatuna tofauti ya dhadi na dhwe. Mimi nimeleta moja tu, dhadi na dhwe zote. Wewe beba, utajua huko huko. Khudh minna jumalan wala tutalibna bitafsil, tuchukue jumla jumla, sagula sagula, wala usituchukue kidogo kidogo, tutakwama. Mungu atujalie katika hao. Sasa nimalizie angalizo hilo. Tupo katika Ramadhani, tupo kwenye nini? Ramadhani, na Ramadhani ndio inakwenda hivi. Wewe yako ya ngapi leo? Wewe yako wewe 20, yako 24. Ehe, hapo ya 70. Sasa hii ndio kubwa ya 70 yako. Unajua, ananikumbusha kuna visa wakati tunasoma mashehe zetu walikuwa wanatufundisha fundisha. Siku moja Abu Nuwasi alikuwa anatatizika kwenye kufunga Ramadhani. Leo ya ngapi? Ya 4, ya 5. Akaona wala isiwe tabu. Ikawa kila akifunga jioni anatoka nje, anaokota kijiwe, anaweka ndani, kisha anatulia. Kesho anaweka ndani. Tumeelewana? Kaenda vizuri tu mwaka huo. Sasa siku moja mwanawe binti yake akaona, huyu baba labda anataka kujenga. Kwa hiyo anaokota hizi kokoto moja moja kwa huruma ya kibinti kwa baba yake. Tumeelewana? Akaona ngoja amsaidie. Akaenda huko akachukua sado zima, akaenda akamwaga pale pale anapoweka baba yake. Mnajua kisado lini kile? Cha lita 5. Basi yule bwana ana wasiwasi naye na Wala ulizi mbona yamezidi, anajua ndio yale aliyoweka. Sasa kivumbi siku hiyo kapata wageni, ndio kama hivi nilivyowaulizeni nyie hapa, wakawa wanatatizana, hivi leo Ramadhani ya ngapi? Akaambia subirini, naenda ndani, subirini. Akaenda akahesabu bwana, akapata kama 160 hivi, mengine akasema akatoka. Jamani, mpaka mimi mpaka sasa hivi nina 160, lakini bado nikirudi ndani nitawapa hesabu kamili. Sasa ndio bwana na 70, wewe 20 na ngapi? 24 shekhe. Aya bwana, walikullin wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat ila Allahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sawa, ninachotaka kukuambia ndugu yangu, usicheze na Ramadhani na wala usikate tamaa. Hizi 20 sijui 20 na ngapi ambazo ushazipita zinaweza kabisa zikabebwa na leo, ili mradi tu leo ukaikamilishie vigezo. Kawaida ya jema lililokamilika siku zote linafuta baya lililotendeka. Mswalie Mtume Muhammad. Ndio amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukifanya moja vizuri sana likasimama, linayayusha yale mabaya yote yaliyopita nyuma. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ametupa idadi katika nyakati, ametupa idadi katika kila kitu. Tumeelewana? Hebu nenda leo na mimi niende, kipande hichi kilichobaki tukakifanye vyema. Wallahi thumma wallah, kitabeba hizi 20 zilizopita na zile nyingi ambazo kwamba tushazipita katika umri wetu. Semeni insha Allah. Lakini nisisitize kitu cha msingi, twendeni tukakariri kumuomba Mungu msamaha. Kumbuka tu matatizo ambayo ushafanyiana baina ya wewe na Allah, lakini matatizo ambayo ushafanyiana kati yako wewe na mja mwenzio. Kuna mambo umemuudhi Allah na kuna mambo mengine umemuudhi mwenzio. Kayakusanye yote kwa utaratibu mzuri, kisha mwambie Mungu nisamehe. Ramadhani imeletwa kwa ajili hiyo, ndio maana wengi wanaita shahrul al-maghfira. Ashuhur ka auladi Yaquba, wanachuoni wanasema, wanachuoni wa tarbia, ashuhuru ka auladi Yaquba, miezi hii imekuja kama watoto wa Yakubu. Yaquba alayhi salam alikuwa na watoto 12, 11 wote hawa walikuwa vurugu vurugu, isipokuwa Yusufu mmoja ambaye ndio akawabeba wale wenzio wote. Wanakwambia na ndio miezi 11 ya mwaka ukiitoa Ramadhani inakuja kubeba miezi 11, lakini kwa sharti, baada ya Ramadhani sisi tunataka tukuangalie Ramadhani yako. Baada ya Ramadhani tunataka tuione Ramadhani yako. Hapa ndo kwenye matatizo. Yaani hii Ramadhani ili iwe imefanikiwa, tukuone unaishi maisha ya kiramadhani nje ya Ramadhani. Tumsalie Mtume Muhammad. Simuona hivi unavyoishi hivi, toka katika Ramadhani hii nje yake uishi hivi, tutakwambia wewe Ramadhani umepata. Lakini Ramadhani ikipita na maisha yako ni haya ambayo yameleta tija, nadhani uelewi tu, lakini ukichunguza yameleta tija. Tumeondoka, tumeingia katika Ramadhani na jua kali sana, jua kali sana, gumu, mahospitali yalijaa mapresha, kuna watu wengine waliziba mapafu yao, mioyo. Lakini tizama tuingia katika Ramadhani, nyoyo zetu zilivyorudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tizama kulia na kushoto, afa tizama anga lilivyokuwa leo. Tuko kwenye 20 tu. Hiyo ni faida ya Ramadhani. Twendeni tukamwambie Mungu tumekosa.
Alafu tuyapate haya nje ya Ramadhani. Ndio hapa inapothibitika falsafa ya neno kwamba masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in wa ardhahum walikuwa wakiipokea Ramadhani miezi 6 kabla na wanaiaga Ramadhani miezi 6 baada yake. Kabla ya Ramadhani wakijitayarisha kuipokea Ramadhani ndani ya miezi mingapi? 6. Na baada ya Ramadhani wanaiaga Ramadhani kwa miezi 6. Unaweza kushangaa. Nimalizie, maana yake maswahaba hawakuwa na tofauti ya maisha yao Ramadhanini na nje ya Ramadhani. Yaani ndani ya Ramadhani waliishi hivyo hivyo kama Ramadhani, na nje ya Ramadhani waliishi vile. Nasi Mwenyezi Mungu akujalie katika hayo. Nilichotaka kusisitiza kikubwa, usikubali Ramadhani hii imeondoka na ikawa bado Mungu amekubakisha na madhambi yako na makosa yako. Kuna vitu vingi humu ukivifanya vitakuondoshea. Kwanza, kumuomba Mungu msamaha kwa maneno, lakini pili, kakithirishe kusoma Qur'ani, nenda katoe sana sadaka, kaa sana itikafu, simama sana usiku, samehe wenzio, futurisha wenzio, jizuie kule kunakotakikana namna kujizuia. Kila kinachoitwa cha kheri katika Ramadhani hii fanya. Kuwa na kitabu hasa. Hivi nimetoa sadaka, sijatoa, unatoa unaweka tiki. Nimesoma Qur'ani, sijasoma, unasoma unaweka tiki. Nimemsamehe walioniudhi, sijawasamehe, unawasamehe unaweka tiki. Yaani kila kinachoitwa katika mambo mazuri kaorodheshe, kwa sababu wewe unayajua yote yale, kisha yafanye. Baada ya Ramadhani mwambie Mwenyezi Mungu, mimi haya nimeyafanya kwa kutaka radhi zako. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Sasa tumuombeni Mwenyezi Mungu, wakati umekwenda sana. Na ya kumuomba wote, kila mmoja anajua anataka nini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mmoja leo kaniuliza, mimi bwana, pale unaposema nimuombe Mungu pale nakuwa na mengi, sijui nitangulize lipi nicheleweshe lipi, na madeni sijui na nini. Nikaambia usipate tabu, we mwambie Mungu tu, hasbuka min suali ilmuka bihali, inakutosha kuwa na kuomba kujua mambo yangu. Basi vile unavyonijua ninataka nini, ndio nishakuomba. Unataka kusema dua maalumu maathur, sema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirah hasana wa qina adhaban nar. Ushamaliza tu, umeelewa? Ukitaka sema Allahumma inni as'aluka ma sa'alaka bihi abduka wa nabiyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa asta'idhuka mimma sta'adhaka minhu abduka wa nabiyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mambo matatu tumia, mwambie Mungu unanijua ninachokitaka, sikuorodheshei, nikamilishie, nataka nini, sitaki nini, wewe unajua. Unataka mwenyewe kusema Kiarabu, sema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hii common watu wengi wanaijua, nataka ile ya ndani kabisa, maana mna kawaida ya kutaka ile ya ndani. Sema Allahumma inni as'aluka ma sa'alaka bihi abduka wa nabiyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mungu, mimi nakuomba yale yale aliyokuomba mtume. Wa asta'idhuka mimma sta'adhaka anhu abduka wa nabiyuka Muhammadun, na kuomba unilinde na yale aliyojilinda nayo mtume wako. Ukishafanya hivyo itakuwa ushamuomba Mungu yale yote unaoyajua na usiyojua. Na uzuri wa Allah subhanahu wa ta'ala, anakutekelezea kheri zako. Maana yake nini? Wewe sometime katika maombi yako una mambo mengi unayataka, kumbe yote vurugu kwako. Unasema mimi nataka nyumba, kumbe nyumba tabu ukipata. Nataka gari, kumbe gari utagonga, utafungwa. Sijui nataka watoto, watoto watakusababisha ujinyonge kwa ujeuri watakaokuja nao. Saa nyingine unaomba mambo mengi, Mungu anajua haya nikimpa huyu kama alivyosema katika Qur'ani, wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bilkhairi wa kana al-insanu ajula. Sometime mwanadamu huwa akaomba mwenyewe anaona anaomba khairi dua yake, kumbe anaomba shari. Sawa? Nini sababu? Kwa sababu mwanadamu ana haraka sana, hana mazingatio. Kwa hiyo ndio sometime unaomba Mungu nipe gari, anakupa kiatu. Au amnisikii? Nipe Mungu bwana, nipe gari, nipe gari. Kesho asubuhi unapata kiatu kipya. Maana kishaona gari kwako ni balaa. Lakini ukipata kiatu utajia msikitini, tumsalie Mtume Muhammad.
Wala usipate tabu. Mungu hakuna dua iliyokamilika isipokuwa ina majibu kwa Allah, lakini anakupa unachokitaka? La, anakupa chenye kheri na wewe. Lakini kwamba wewe fanya hivi, Rabbi naomba kadha kadha, anakupa, lakini hakupi utakacho, anakupa chenye kheri. Kwa hiyo ndio wewe mwambie kwa ujumla jumla tu, Allahumma inni as'aluka ma sa'alaka bihi abduka wa nabiyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa asta'idhuka mimma sta'adhaka minhu au anhu abduka wa nabiyuka Muhammadun. Tusomeni zile sura tatu, wal asri liilafi na kul a'udhu bil falaq. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadzal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina wa alihi wa salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin azim. Fafarij anna ma nahnu fihi bisirri asrari bismillahir rahmanir rahim. Ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u anta al-mu'addu likulli ma yatawaqqa'u. Ya man yurajja lishadaidi kulliha anta al-mushtaka wal mafza'u. Ya man khazainu rizqihi fi qawli kun umnun fa innal khaira indaka ajma'u. Ma li siwa fakhri ilayka wasilatun fa bil iftiqari ilayka fakhri adfa'u. Wa man alladhi ad'u wa ahtif bismihi in kana fadluka faqiri yumna'u. Hasha lijudika an tuqannita asiyan al khairu ajzal wal mawahibu awsa'u. Bidhulli qad wafaitu babaka aliman anna tadhallula inda babika yanfa'u. Waja'altu mu'tamadi alayka tawakkulan wa basattu kaffi sa'ilan atadarra'u. Fabihaqqi man ahbabtahu wa ba'athtahu wa ajabta da'wata man bihi yastashfi'u. Waj'al lana min kulli dhayqin makhrajan waltuf bina ya man ilayhi marji'u. Thumma as-salatu ala an-nabi wa alihi khairil khalaiqi shafi'un wa mushafi'un. Allahumma ya sarikha mustasrikina wa ya ghiyatha mustaghithina wa ya mufarrija kurabil makrubin. Qad tara makanana wa ta'rif halana wa la yakfa alayka shay'un min amrina wa hasbuka min su'alina ilmuka bihalina. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Twice.
Allahumma.